Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na siku ya leo nakukaribisha katika kipindi cha Wito Wangu, na nipo naye Mhashamu Baba Christopher Ndizeye Nkoronko wa Jimbo Katoliki la Kahama. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, ndugu Daniel.
Na nikukaribishe kabla hatujaanza kipindi chetu, utufungulie kwa sala kama ilivyo desturi yetu.
Asante. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu mwema, asante kwa zawadi ya siku ya leo. Tunaomba uwe nasi na tunamwalika Roho Mtakatifu awe nasi katika mazungumzo yetu ili atusaidie sisi na faida kwa wale wote watakaotusikiliza. Tukiomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Baba, kwa sasa tunakutambua kutokea Jimbo Katoliki la Kahama, lakini mimi ningependa kufahamu kidogo asili ya hili jina ninalosikia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Achana na Christopher, tunafahamu ni majina yetu ya ubatizo, lakini hili Ndizeye Nkoronko asili yake ni wapi?
Ndiyo. Ndiyo. Asili yake ni Kigoma.
Ndio, ni watu wa Kigoma.
Kigoma. Ndiyo, ndiyo.
Waha, kabila gani kule Kigoma?
Waha, ndiyo. Ni kabila la Waha.
Ni Waha.
Kwa sababu hiyo Ndizeye ni ufupisho.
Aha, ndio.
Kirefu chake ni Ndizeye Imana.
Na maana yake ni nini?
Maana yake namtumainia Mungu.
Oh,
Kwa hiyo Ndizeye maana yake namtumainia.
namtumainia Mungu. Na Nkoronko, ile Nkoronko au ile ina maana?
Ndizeye au natumaini. Nkoronko ile ni jina la ukoo.
Ndio.
Kwa sababu hiyo Ndizeye ni jina langu kabisa mimi.
Oh.
Yaani baada ya kuzaliwa kabla ubatizo nilipewa jina Ndizeye.
Ndizeye, namtumainia Mungu.
Halafu la ukoo sasa ambalo linatumiwa na ukoo mzima ndio Nkoronko.
Nkoronko. Ulipopewa jina la Ndizeye baada ya kuzaliwa, hebu tupitishe kidogo historia fupi tangu kuzaliwa hata ulipokuwa padre.
Ndio. Aha. Mimi nimezaliwa tarehe 25 ya mwezi Machi mwaka 1970 katika kijiji kinachoitwa Kalinzi, wilaya ya Kigoma, halmashauri ya Kigoma vijijini, mkoa wa Kigoma.
Ndio.
Na kama nilivyosema, siku nilipozaliwa ndipo nilipopewa jina hilo Ndizeye.
Ndizeye.
Na siku nne baadaye, yani tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka 1970 ndipo nilipobatizwa sasa nikapewa jina Christopher.
Christopher. Ndio.
Ndio.
Na tokea hapo.
Pasitokea hapo nimeishi hapo kijijini, nikipata malezi ya wazazi na wanajamii waliokuwa wanazunguka eneo hilo. Kwa sababu nimekuwa na vijana wenzangu, basi nakutana huyu na huyu, basi tunajifunza vingi katika maisha na malezi yanaweza kutoka mahali popote.
Ndio.
Mpaka hapo nilipofuata kwanza mafundisho ya komunio ya kwanza, nikapata komunio ya kwanza mwaka 1978 na mwaka 1979 ndipo nilipoanza darasa la kwanza katika shule ya msingi ya hapo hapo Kalinzi.
Ndio. Oh.
Nikahitimu darasa la saba mwaka 1985 hapo hapo Kalinzi. Na mwaka 1985 ndipo nilipopata pia sakramenti ya kipaimara. Baada ya masomo hayo, yani ya malezi hayo ya shule ya msingi, ndipo nikawa nimejiunga na seminari ndogo ya Ujiji mwaka 1986 huko huko Kigoma.
Shule ya msingi na sakramenti huko huko Kigoma. Na pale Ujiji ulimaliza mpaka kidato cha ngapi?
Labda katika kitu cha pekee ninachoweza kusema kipindi kinahusiana na wito, ningesema pia kuhusiana na maisha yangu ya shule ya msingi.
Ndio. Ndio.
Nikiwa shule ya msingi, pamoja na nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa pia mwalimu.
Ehe. Oh.
Katika maana kwamba mwaka 1982 nikiwa darasa la 4 nilianza kufundisha watoto. Tulikuwa na kwaya watoto, lakini pia ibada za watoto nilikuwa naziongoza mimi.
Shuleni huko au kanisani.
Hapana, kanisani kila Dominika.
Ndio.
Tulikuwa na ibada ya watoto, ilikuwa inaitwa Sunday School. Tulikuwa tunafanya asubuhi kabla ibada ya watu wazima. Ilifikia mahali ambapo aliyekuwa anatuongoza alikuwa katekista. Na kwa bahati hiyo katekista baba yangu. Kwa hiyo nikaona kama ana kazi nyingi, basi nikaomba kumsaidia.
Ukamsaidia.
Kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa naongoza ibada za watoto. Lakini pia ni mwaka 1983 nikiwa darasa la 5 Ilionekana kwamba katekista ambaye baba yangu alikuwa hawezi kufundisha vipindi vya dini kwa madarasa yote.
Ndio.
Kwa kuona vile, na hasa baada ya kuwa tumeambiwa kwamba sisi ambao hatuna mwalimu wa Kikatoliki tunapaswa kwenda kusali kwa madhehebu ya Kikristo kule, nikaona kwa kweli sikupenda.
Kristo mengine. Ndio.
Tulienda mara moja, sikuvutiwa kabisa na kitu kile. Kwa sababu baba alikuwa anakuja na vitabu na nyumbani kwa naviona, mimi nikamwomba nipatie vitabu vile vya madarasa yale ambayo alikuwa hafundishi yeye. Na ilikuwa darasa la 5 mpaka la 7.
Ndio.
Basi nikaomba kuwa nafundisha vipindi vya dini shuleni badala ya baba yangu. Kwa hiyo tangu darasa la 5 nikawa nafundisha dini shuleni kuanzia darasa la 5 mpaka la 7.
Kwa ukawa na kipindi chako na ni mwalimu katekista msaidizi.
Nikawa na kipindi changu. Mwalimu wa vipindi vya dini kwa shule ya msingi yetu ile.
Ndio.
Basi kwa hiyo ndio utume niliofanya pia katika kipindi hicho nikiwa shule ya msingi.
Toka hapo ndo kaingia seminari ya Ujiji.
Ndio nikaingia seminari mwaka 1986, nikahitimu kidato cha 4 mwaka 1990, na baadaye nikaendelea na kidato cha 5 na 6 katika seminari ya Katoke kule Biharamulo 1991 mpaka 1993.
Oh.
Na baada ya hapo, baada ya kumaliza kidato cha 6, nikaenda mwaka wa malezi ambapo nilitumwa kuwa mlelewa lakini pia kama mlezi. Kwa sababu nilipelekwa tena seminari ya Ujiji, ya Mtakatifu Yosefu Ujiji, kama mlelewa kweli wa mwaka wa malezi, lakini pia kama mwalimu na mlezi wa seminari waliokuwepo pale.
Ndio. Ukawa tena mwalimu tena seminari ambayo ulikuwa umekutoka manake.
Ni kama mwalimu tena. Ndio. Ndio.
Oh.
Kwa 1991, 93 mpaka 1994 ilikuwa ni mwaka mmoja tu. Baada hapo ndio nikajiunga na seminari kuu ya Kibosho kule Moshi.
Moshi.
1994 mpaka 1996 masomo ya falsafa.
Falsafa hiyo. Oh. Na
Na baada ya hapo nikajiunga na seminari kuu ya Segerea Dar es Salaam 1996 mpaka kwanza 1999. Baadaye nikaenda mwaka wa uchungaji jimboni tena Kigoma, ambapo pia nikarudishwa kuwa mwalimu na mlezi pia katika seminari ya Ujiji kwa mwaka mwingine tena,
Ndio. Ya Ujiji ukawa tena mwalimu kwa mwaka mwingine tena.
mpaka kwa 1999 mpaka mwaka 2000. Baada ya hapo ndio nikawa nimerudi tena Segerea mwezi Januari 2001 nikapewa daraja ya ushemasi, na tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2001 huo nikawa nimepewa daraja la takatifu ya upadre.
Daraja takatifu. Oh, hongera sana kwa kufikia hivyo.
Ndio, asante sana.
Na nini hasa ilikuwa ni matamanio ya kukufanya mpaka wewe ukaishi hivyo hatimaye ukafika daraja takatifu la upadre?
Kwa kweli naamini maisha ya wazazi nyumbani na utume wao na mazingira mazima ya pale nilipozaliwa na kulelewa vilichangia. Vilichangia. Kwa sababu baba katekista na mama kama katekista msaidizi, mama katekista, lakini pia kaka yangu alikuwa amesoma seminari pia.
Ndio.
Ni bahati basi nzuri au mbaya, Mungu alimshamuita, alishafariki. Basi na yeye alisoma seminari mwaka mmoja. Na kitendo cha kwamba kama katekista tulikuwa tunakaa maeneo ya kanisa pale. Kwa hiyo mapadri mara nyingi walifikia kwetu, tulikula nao, basi walituhoji hoji baadhi ya vitu. Kwa hiyo mwelekeo nafikiri vyote vitakuwa vilichangia mimi kuona kwamba huo wito ni wa kwangu na niliendelea kuupenda.
Upo. Manake ndani mlikuwa makatekista wengi. Baba, mama, watoto wote mlikuwa ni makatekista.
Kwa kweli kwa kiasi fulani ndio.
Naam, ni jambo zuri, lakini pengine baada ya upadre waweza kutuambia kidogo tangu umepata upadre, sehemu ambazo ulifanya utume, ukatumwa sasa kutumika kama kasisi baada ya kupakwa mafuta rasmi.
Ndio. Ndio.
Ni wapi na wapi hasa ulianza kwenda kwa ajili ya utume?
Ndio. Asante sana. Mara baada ya upadrisho nilipangwa kuwa paroko msaidizi katika parokia ya Kasulu kule kule Kigoma. Utume ambao nilifanya kwa miaka mitatu. Kama paroko msaidizi basi kulikuwa na utume mwingine labda kwa vijana na nini, mambo kama kawaida inavyokuwa parokia, nilikuwa na shughuli nyingi za kiparokia nilizishiriki pia. Na mwaka 2004 basi nikawa nimetumwa na Baraza la Maaskofu Tanzania kupitia bodi ya seminari zetu kuu kwenda kuwa mwalimu na mlezi katika seminari kuu ya Kipalapala. Na pale ilikuwa pia kama maandalizi ya kwenda kusoma zaidi kwa ajili ya kuja kuwa Mwalimu pale.
Kwa mwalimu tena.
Kwa hiyo nilikaa pale mwaka mmoja, hiyo 2004 mpaka 2005. Na 2005 nikawa nimetumwa kwenda Italia kwa ajili ya masomo zaidi, ambapo nilisoma zaidi teolojia ya maadili, lakini zaidi sana mambo ya ndoa na familia. Basi nikahitimu 2008. Na baada ya kuhitimu basi nikawa nimerudi tena, nikatumwa tena kwenda kufanya utume katika seminari kuu ya Kipalapala, ambapo nilikaa kwa miaka mitatu, nilihudumu kwa miaka mitatu, 2008 mpaka 2011. Mwaka 2011 nikawa nimerudi tena jimboni kuendelea na utume wa kawaida katika jimbo letu, na nikatumwa kwenda kufanya utume katika parokia ya Kibondo kama paroko.
Kama paroko tena.
Lakini basi pamoja na utume huo nilipewa pia ofisi kadhaa. Sasa nakumbuka wakati huo nilipewa kuwa mkurugenzi wa mashirika ya kimisionari ya Kipapa, PMS kama tunavyoyaita, kwa jimbo la Kigoma.
Ndio. Kwa jimbo kuu la Kigoma.
Kwa jimbo la Kigoma. Halafu pia wakati huo nikatumwa nikapewa ofisi ya kuwa mkurugenzi wa utume wa walei kwa mwaka mmoja basi. Kwa nikafanya utume huo katika jimbo la Kigoma.
Ndio.
Na nimefanya utume kama paroko wa parokia hiyo ya Kibondo kwa miaka mitano, tangu 2011 mpaka 2016. 2016 ndio Baba Askofu Joseph Mlola akaniteua kwa makamu wake, yani makamu wa askofu kwa jimbo la Kigoma.
Ndio. Oh.
Basi
Ukawa karibu na askofu kidogo.
nikapaswa sasa kuhama, na pamoja na hiyo basi akanituma pia kuwa paroko wa parokia ya Kigoma, yani ilipo cathedral pia.
Ndio.
Basi nikawa paroko wa parokia ya Kigoma kwa miaka mitatu, tangu 2016 mpaka mwaka 2019. Lakini basi nikaendelea na ofisi hiyo ya makamu wa askofu, na hiyo ofisi ya mashirika ya kipapa niliendelea nayo tangu wakati huo, tangu nikaendelea nazo hizo, na baadaye basi nikaongezewa pia kuwa mkurugenzi wa idara ya uchungaji ya jimbo letu tangu 2019 hiyo.
Ndio. Ukawa nazo zote pamoja pia.
Basi nimeendelea na ofisi hizo kama ofisi kubwa pamoja na mengine ambayo tulikuwa ninatumwa ambayo labda sio lazima kuyataja hapa kutokana na ofisi hizo nilizokuwa nazo pengine mpaka mwaka 2022, yani mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Natokea hapo sasa mwaka huu.
Sasa mwaka huu ilipofika tarehe 11 ya mwezi wa 6 ndio
Ikabadilisha historia.
iliyobadilisha sura
Ikakubadilisha mavazi na kila namna ya kuweza kuonekana kwa watu.
kabisa kaderi. Nilipopata kitu ambacho basi kilinifanya niwe hivi nilivyo leo.
Unaweza ukatueleza kidogo pengine taarifa hizi ambazo zilikufikia?
Ndio.
Nafahamu kwamba Baba Mtakatifu anateua, inatumwa taarifa, unapokea, unakubali, kisha ndo taratibu nyingine zinaendelea.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie wewe, hizi taarifa zilikufikia katika wakati upi, wapi, ilikuwaje?
Ndio, ndio. Kabisa ilikuwa kama nilivyosema, ilikuwa tarehe 11 ya mwezi Juni.
Ndio.
Nikiwa kwa kweli nilikuwa na utaratibu wa kawaida tu, nilikuwa na ratiba ya kawaida siku hiyo kwa sababu kama mkurugenzi wa mashirika ya kipapa sisi tulikuwa na utume kwa watoto.
Ndio.
Watoto wa parokia mbili, parokia ya Kigoma na parokia ya Katubuka, ziko jirani pale mjini Kigoma. Walikuwa na utume, tulipaswa kwenda kuwatembelea watoto wa kituo cha watoto yatima cha jimbo kinaitwa Sanganigwa. Tulikuwa na ratiba hiyo. Na basi pale kulikuwa na utume pia, tulikuwa tunawakilisha watoto wote wa jimbo kuzindua kamradi fulani ambako tulikuwa tunawasaidia watoto pale kujenga wanaita majiko banifu yanayotumia kuni kidogo katika kituo kile, kwamba msaada wa watoto wa kijimbo wanawasaidia wale watoto yatima kwa ngazi hiyo ya jimbo, kwamba ni msaada. Tuna utaratibu wa kila mwaka kutoa msaada fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka huu tulikuwa tumepanga kwamba tuwasaidie ujenzi wa jiko hilo. Basi tukaona wawepo watoto na walezi wachache kama wawakilishi wa watoto na walezi wa ngazi kwa ngazi ya jimbo. Sasa asubuhi hiyo ndio nilikuwa pia nimetoka kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu nilikuwa nashiriki pia, napenda kushiriki jumuiya ndogo ndogo sala kama mwanajumuiya wa kawaida tu.
Ndio.
Basi nilikuwa nimetoka kwenye jumuiya, basi nikaona simu fulani imenitafuta ambayo sikuwa naijua, ilikuwa simu ngeni na iliita sikuwa nimesikia, lakini basi kwa kuangalia simu nikawa nimeona kama nilikuwa nimetafutwa. Basi nilipoitafuta hiyo namba, nilipoipigia Basi nikasikia tu mtu ananisalimia akasema Kristo. Wakati anatamka Kristo mimi nikajua ananisalimia kwa Kiswahili, nikafikiri ananisalimia Kristo, kumbe alikuwa anataja jina langu.
Ndio.
Mimi nikawahi kuitikia Tumaini Letu. Kumbe alikuwa anatamka Christopher.
Anatamka Christopher.
Kwa sababu kilichonishtua nini? Baadaye maneno yaliyofuata yalikuwa ya Kiingereza. Kumbe hakuwa anasalimia Kristo, alikuwa anaita jina langu.
Ah. Yes.
Kumbe baada ya kufuatilia nikagundua kumbe ni katibu wa ubalozi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania.
Mtakatifu.
Kwa sababu alikuwa ameshanitafuta na kwa ameandika na ujumbe, mimi sikuwa nimeuona wakati huo. Yeye akajua tayari najua naongea na nani.
Naongea na nani?
Kwamba alipoanza kuongea nikaanza kuona sasa ni nani? Baadaye ni kama alihisi kama sijaelewa ni nani. Ndiye akajitambulisha. Na ilikuwa katika mazingira kawaida kulikuwa na watu wengi, ndio maana akaniambia kama nasikia kelele za watu, nasema kuna watu wanaongea hapa, nasema sogea pembeni.
Sogea pembeni kidogo.
Basi.
Ndio.
Kwa nikaenda pembeni ndio tukaanza kuongea, ndio swali la kwanza unaweza kusema ni kama unajisikia una amani. Sasa ikanitisha kwa sababu mimi unaponipigia sikuwa na shida.
Amwambia unajisikia una amani.
Maana napokea ujumbe sijui ni nani wakati huo.
Na ukiangalia kule Kigoma ni mpakani mpakani kidogo.
Sasa kuna vita ni kuna uvamizi fulani.
Ndio.
Lakini basi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nina amani. Ila sasa nikawa na mashaka sasa, yani kwamba mpaka kuniambia nina amani kuna kitu gani? Basi ndiye akaniuliza akasema, unajua kwamba jimbo la Kahama limekuwa halina askofu kwa muda mrefu. Ndio, lakini sasa mimi linanihusu nini kwa sababu mimi ni wa Kigoma.
Ndio.
Ni wa Kigoma.
Kama kuna usije kwako.
Kigoma sijui kama nahusika nayo kwa sababu mimi ni wa Kigoma, ingeweza kuhusu habari za Kigoma ingekuwa rahisi. Ndiye akanifikishia ujumbe huo. Kwamba sababu Mtakatifu amekuteua wa askofu wa jimbo la Kahama. Kwa kweli ni ujumbe ulionishtua. Yaani kwanza kama sikuelewa hivi, yani inakuwa kama au naelewa au sielewi, ni kitu gani?
Kama au kama ndio au hapana, sasa si ni mimi au sio mimi?
Kabisa. Na labda kikubwa ni pale pesa kama naomba jibu sasa hivi. Unasemaje? Kwa kweli jibu la haraka ilikuwa ni kwamba kweli haiwezekani.
Hapana.
Haiwezekani. Kwa sababu sikuwa, yani sikuelewa. Lakini baadaye basi aliposema lakini sasa yani akaonesha kama anashangaa. Yani haiwezekani kwa nini?
Kwamba kwa nini umekataa?
Nikasema kwa kweli yani sijafikiria hata kufikiria kitu hicho. Kwa hiyo yani ni kitu kigeni mno na kukitolea jibu labda la ndio hapana inaweza kuwa sio rahisi. Ila kwa haraka naona kabisa kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Hakiwezekani. Basi ndipo akasema nafikiri huhitaji muda mrefu wa kutafakari. Labda nikupe tu masaa mawili. Sasa kwa sababu ananielekeza nisingesema hapana.
Ndio.
Sasa labda ningoje nikubali masaa ya mawili na yasipotosha labda nitaomba tena kuongezewa muda.
Muda.
Basi nikakubali, ila wakati tunaagana sasa kupeana masaa mawili akanieleza kitu ambacho nafikiri kilinichanganya zaidi. Akasema nitashangaa iwapo Baba Mtakatifu anataka kukutuma kazi fulani halafu mwambie hapana. Niliona tayari huo ni mtego.
Ehe.
Lakini basi nikapokea hiyo, nikasema nitaenda kutafakari, nikamwambia basi ngoja nikasali, nimshirikishe pia Mungu kusudi nisikie sauti ya Mungu mwenyewe ataniambia kitu gani katika hilo. Basi kwa nikatumia nafasi hiyo kwenda kusali, na basi baada ya tafakari na kusali kweli iliendelea niliona ugumu kweli. Niliona ugumu kusema ndio, kwa sababu kila ninapofikiria kwanza nakubali kitu gani na utume wenyewe ni nini, maisha ni nini. Yaani naona kama ni kitu ambacho ni sijui kama nitakiweza, sintaweza. Kwa hiyo nilikuwa kabisa kabisa kilikuwa ni kitu kilichonigusa sana.
Kwa na uaskofu ni kitu kingine kikubwa sana.
Na kikubwa sana nilipokuwa nawaza hivi nikisema ndio kama naondoka Kigoma moja kwa moja.
Kuiacha nyumba, kuiacha ardhi ambayo umeizoea ya nyumbani.
Kigoma nilipenda kabisa kabisa, Kigoma nilipenda, nilizoea basi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi kichwani. Lakini mwisho wa siku nikasema ila kweli kama sasa nilishaahidi utii na napaswa kuendelea kuwa mtiifu kwa Mungu na kwa wale wanaotumwa na Mungu kwa ajili ya utume wa kanisa. Kusema tena hapana maana yake nini? Lazima niwe na sababu ambazo zinasema.
Zinakufanya useme hapana.
Sasa nikawa nafikiria sababu ya haraka, nasema sababu ya haraka nikafikiri ni sintaweza. Nafikiri sasa nikimweleza mtu yetu kama sintaweza ataniuliza unajuaje kama hutaweza?
Kivipi?
Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengine yanayonifanya niseme hapana. Mimi mwenyewe hata ningekuwa mimi ningeulihoji. Nikasema basi nasema ndio kwa sababu nimepewa muda huu, lakini nafikiri nitapewa bado muda wa kuendelea kusali. Nikiona kwamba Kwa mbele naona nimepata hapa, nafikiri sintaweza. Sasa ni ghafla mno kusema moja kwa moja siwezi, moja kwa moja naweza, ilikuwa niona kama ni ghafla mno. Sasa basi nitumie tu nafasi hiyo kwa njia hiyo, niseme ndio, halafu baadaye niendelee kutafakari na kusali. Nikigundua kwamba kwa kweli kumbe nilisema ndio kwa haraka, nilipaswa kusema hapana, nitaomba.
Nasema hapana.
Nitaomba. Na kwa uzuri kwamba ilikuwa imeshaonekana kwamba sio siku hiyo ambapo yani kwamba nikikubali inatangazwa moja kwa moja kwamba nimekubali.
Ndio.
Nikasema labda huo muda watakaoweka hapo katikati basi unaweza kunisaidia kuweza kupata jibu sahihi zaidi.
Baada ya masaa mawili sasa jibu lilikuwaje?
Baada ya masaa mawili. Baada ya masaa mawili jibu lilikuwa ndio. Lakini kwa vyovyote ndio yenye kwamba ngoja tuone. Ngoja tuone. Walau nianze na ndio, halafu baadaye nikiona kama kuna chochote naweza kushirikisha baadaye.
Ndio ya mashaka.
Ndio ilikuwa picha hiyo.
Na tokea hapo umepokea taarifa ukakubali ndio.
Ndio.
Pengine tushirikishe kidogo hatua ambazo zilifuata.
Kwa kweli baada ya hapo kama nilivyokuwa nimeelekezwa kwamba ni wataarifu baadhi ya watu, nilivyokuwa nimeelekezwa kwa taarifu, na basi maandalizi mengine sasa kwamba itangazwe lini, kusimikwa lini na wapi, nani anayenisimika, basi vyote hivyo vikawa vinafanyiwa kazi kipindi hicho. Lakini basi katika usiri, kitu ambacho nilielekezwa tangu mwanzo, na basi najua kwamba kweli taratibu za kanisa zinasema hivyo, basi mambo ambayo hujaambiwa yatangaze na sio ya kwako mwenyewe, basi inapaswa kuendelea kuyatunza kama siri.
Unatakiwa ukae katika usiri. Ulikaa nayo kama miezi mingapi hiyo siri tangu unasikia?
Tangu kusikia zilikuwa siku kama 11. Kwa sababu ilikuwa tarehe 11 mwezi Juni, na basi tarehe ambayo tulikubaliana au ilipangwa kwamba itangazwe ilikuwa ni tarehe 23.
Oho. Kwa hiyo kutokea hapo ukatangazwa rasmi na michakato ya kuteuliwa ya kusimikwa rasmi ikaanza.
Ndiyo. Simikwa ndio.
Lakini kabla ya hapo mimi nilifanikiwa kuona clip moja ambayo nilikuona ukisalimiana na Baba Mtakatifu mwenyewe ambaye alikuteua.
Ikaanza ndio. Ndio.
Sikujua uliongea naye nini pale, lakini tuliona ukiwa na furaha katika ile general audience ambayo alikuwa Baba Mtakatifu akiongea na watu pale Vatican.
Ndio. Ndio, ndio.
Pengine unaweza kutushirikisha kidogo ile siku ilikuwaje mpaka ukafika kule? Maana si maaskofu wote walioteuliwa huwa tunaona akionana na Baba Mtakatifu mapema.
Asante. Kwa kweli naweza kusema ilikuwa ni bahati kwamba katika kufanya maandalizi hayo ya kusimikwa, hasa vitu vilivyotakiwa kwa ajili ya kusimikwa, basi ni ilionekana kwamba kulikuwa na ulazima wa kwenda Roma kwa kupata baadhi ya vitu hivyo. Basi kwa hiyo katika jitihada hizo ndio ikaonekana kwamba kama kuna uwezekano wa kufanya maandalizi, inawezekana pia kuomba kumsalimia Baba Mtakatifu katika ule mkutano wa siku ile.
Ndio.
Kwa hiyo basi tukawa tumeomba, tukaomba kwamba kama inawezekana basi niwe mmoja wa watu ambao wangeweza kuruhusiwa kusalimia na Baba Mtakatifu siku ile. Ndicho kilichotokea.
No. Na ukaruhusiwa.
Kwa sababu tu nilikuwa kule, basi nikaruhusiwa, nikawa nimekwenda na nikashiriki kwenye mkutano wa siku ile kati ya Baba Mtakatifu na watu waliokuwepo pale siku ile.
Ndio.
Halafu baada ya hapo ndio kuwa kuna nafasi za kuweza kumsalimia kwa maaskofu wanaokuwepo pale.
Ni bahati ya pekee kweli, kwa sababu si maaskofu wote ambao tumewaona wakiteuliwa tu huonana na Baba Mtakatifu.
Kwa kweli.
Lakini tokea hapo sasa, hebu tushirikishe kidogo namna ambavyo sasa wewe umezaliwa Kigoma, umeishi Kigoma, sasa kuliacha nyumbani Kigoma na hatimaye sasa inabidi ufike katika ardhi ya Kahama.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo.
Ilikuwaje hiyo hatua toka hapo hatimaye hata lile adhimisho la misa takatifu ya kusimikwa rasmi?
Asante, ni kweli kama nilivyosema nilizaliwa Kigoma, nilikuwa nimelelewa Kigoma, basi nimefanya utume Kigoma. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu ni utume na tunapo kubali kutumwa, tunaweka ile ahadi kwamba nitakuwa tayari kutumwa mahali popote kanisa itakaponitaka, Mungu atakapopenda kunipeleka. Basi ilifikia mahali fulani nikakubali, nikaona basi nitapaswa kuacha pale nilipozoea na kwenda sehemu nyingine. Na sehemu nyingine nikahama. Kumbe baada ya kuwa nimerudi kutoka Roma, basi mipango ilianza kufanywa ya siku sasa namna ya kuweza kwenda kuingia katika jimbo lenyewe.
Ndio.
Basi namshukuru Baba Askofu Joseph Mlola pamoja na uongozi wa jimbo na wanajimbo kwa ujumla tuseme, kwa maandalizi walioyafanya ya kuhakikisha kwamba sasa wananisindikiza ili waweze kunikabidhi katika jimbo jingine. Ni kitu kikubwa walichofanya kwa kweli, kilikuwa kitu kikubwa sana. Kwamba basi tuliandaliwa kutoka Kigoma tarehe 2 ndio tulianza safari kutoka pale Kigoma ndio.
Ndio, mwezi wa 9.
Tukaenda mpaka moja ya parokia za jimbo, na kwa bahati parokia ambayo nilikuwa nimekaa muda mrefu kuliko parokia zote, parokia ya Kibondo. Kumbe tukio zima la kuagwa likawa limefanyikia pale Kibondo.
Pale Kibondo.
Kwa hiyo kulikuwa na misa na baadaye kama tafrija fupi. Basi kesho yake tarehe 3 ndio tukaanza safari kutoka parokia Kibondo kwenda mpakani sasa tuseme ndio kama mpaka wa jimbo, katika maana kama ndio sehemu ya kuanzia jimbo la Kahama, katika parokia ya Kaniha.
Kama.
Basi kumbe kuna eneo lilikuwa limetengwa rasmi la kukutania. Basi tukakutana hapo, na kutoka pale basi kati ya vitu vilivyonigusa ni kutoka kwenye gari lililonisindikiza kutoka Kigoma kuhamia kwenye gari la Kahama. Nikajua kumbe hapa ndio nimeondoka hivyo kwa sababu inabidi kuacha wale wengine.
Inabidi kuaga.
Basi kwa hiyo mapokezi pale yalikuwa mazuri kwa kweli.
Ndio.
Tulifanya ibada fupi tu kama ya baraka na kunyunyiziwa maji. Baadaye tukaja mpaka parokia ya Ushirombo ambapo walikuwa wameandaa chakula kama kifungua kinywa. Basi tukafika pale, baadaye tukatoka pale mpaka kufika makao makuu ya jimbo. Na ndio mengine basi yakawa yamefuata kwa ibada ile
Misa takatifu.
ibada ile ya kupokelewa rasmi na kuweka viapo, ndio inakabidhiwa fungu na kuweka viapo siku ile jioni ambayo ilikuwa tarehe 3 jioni ya mwezi wa 9.
Haya masifu ya kupokea rasmi na kukabidhiwa funguo. Ndio. Ambapo baada ya hapo tunakuja kuiona tarehe 4 ya mwezi wa 9.
Tarehe 4 sasa, ndio ndio
Kabla tujaiona tarehe 4 ya mwezi wa 9, nikurudishe nyuma kidogo. Siku ambayo unatangazwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, nafikiri ilikuwa ni siku moja tu kabla ya kusimikwa Askofu Wolfgang Pisa wa Jimbo Katoliki la Lindi.
ndio ndio Lalindi, ndio
Yaani siku moja kabla na then baada ya hapo ndio tukasikia nawe unatangazwa kuwa askofu wa Kahama.
ndio.
Kwako wewe ulionaje huu mgongano kidogo? Anasema ni Waingereza coincidence, yes, vitu ambavyo vina fatana fatana hivi. Wewe kwako ulionaje hizi baraka ambazo zilikuwa zinakuja?
Kwa kweli sikulifikiria sana, lakini baadaye hasa baada ya kuongea na Askofu Pisa ndio yani ile kwamba ni mtangulizi wangu, ndio tulikuwa tunashirikishana kwamba unaona haya mambo kama yameenda pamoja na nini, basi hilo tu zaidi ndio lilojitokeza. Lakini basi tunaweza kuchukulia moja kwa moja Mungu huwa na ujumbe wake, na pengine katika kuendelea kuishi tunaweza kutafakari kwamba kwa nini kilitokea, kwa nini ilikuwa hivi na hivi. Kuna mengine watu tunapata majibu ya moja kwa moja na mengine tunabaki na imani tu kwamba hapo Mungu atakuwa na ujumbe wake na kitu cha kutushirikisha.
Nashukuru sana baba.
Ndiyo.
Turudi kidogo mbele sasa, tarehe 4 ya mwezi wa 9 ambayo ndio unasimikwa rasmi kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Pengine una cha kutushirikisha, kwa sababu natumai misa ya uaskofu haikuwa sawa na misa ya upadrisho. Natumai hilo kwa sababu hata tunaona katika matendo padri atapakwa mafuta mikononi, viganjani, lakini askofu basi atamwagiwa mafuta kwenye utosi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tushirikishe hayo machache.
Asante. Asante. Kwa kweli mapokezi walioandaa yalikuwa makubwa na nikiwa maandalizi yalikuwa makubwa. Vyote hivyo vilianza kunipa picha kwamba hata siku ile ya kwanza nilipofika kwamba kesho itakuwaje. Kesho itakuwaje. Kwa hivyo siku ile kwa kweli ni siku ya pekee kwangu na nafikiri si rahisi kuisahau. Si rahisi kuisahau.
Sidhani kama ulilala.
Kweli ilikuwa ngumu. Nilikuwa tafakari hiki na tafakari kwanza yale mapokezi yenyewe yalivyokuwa yameandaliwa na furaha zilizokuwepo na nini, viliendelea kunifikirisha. Viliendelea kunifikirisha. Kwa hiyo siku yenyewe unaona kabisa ilikuwa ni tangu usiku ule nilipofika na hata kesho yake asubuhi nilikuwa nawaza itakuwaje itakuwaje. Lakini basi namshukuru Mungu kwamba wakati ulifika na basi yale matendo yalikuwa yameandaliwa kiliturujia basi tukaweza kuyashiriki kama ilivyofanyika. Na kama ninavyosema basi kwa kweli ili ibada yenyewe ya kuwekwa wakfu na kusimikwa ni tukio ambalo yani sijui kama niko duniani au sipo duniani.
Nilikuwa nahisi kama ni nusu duniani nusu mbinguni.
Yani ndio maana kuieleza na kuwa ngumu kabisa. Kwa sababu ni kama yani sijui labda ndio kwa sababu ni mambo ya kimungu, labda ndio mafumbo yenyewe. Yani hata kuelewa nilikuwa tunawaza kikubwa nisije nikajisahau afu nikakosea nisijue kinachofuata. Kwa hiyo yani siwezi kukumbuka labda hata kama walikuwa naimba nyimbo gani, kwa sio rahisi kuzifuatilia tena. Ila nawaza sasa baada ya hapa kinachofuata nini? Baada ya hapa kinachofuata nini? Na kwa sababu kila tukio linakuwa na maelezo yake na umaana wake.
Na maelezo na maana yake ndio.
Na kwa mfano kama ni kitu ambacho nakubali, najua kwamba sasa najifunga moja kwa moja, ilikuwa inanitafakarisha sana. Kwamba huyu ina maana huyu ni mwanzo wa maisha, huyu ni mwanzo wa utume. Kwa hiyo zaidi sana nilikuwa naona kweli furaha na nini na watu wengi na nini, lakini Kidogo kama nipo, kidogo kama vile sipo.
Lakini kidogo pengine kabla tujaimba litania watakatifu wote ulikuwepo, ulipolala chini mwenzetu ulikuwa haupo.
Ilikuwa katika picha hiyo.
Sisi tunaitikia tu tuombee.
Kwa kweli nafikirisha sana.
Ndio.
Nafikirisha sana. Lakini basi nashukuru kwamba mwisho wa siku yalifanyika yale yaliweza kufanyika, na natumaini kama nilivyoona mimi yalikwenda vizuri. Lakini kwa kweli kwa inafikirisha.
Yalikwenda salama.
Ni kitu ambacho naona kinakuwa moyoni na akilini, lakini yani kama sasa hata namna kuielezea ni ngumu.
Ni ngumu kidogo.
Yani ile hisia nilizokuwa nazo hata namna kuzielezea inakuwa vigumu.
Umelipokea jimbo la Kahama na ukafanya yale ambayo yalitakiwa kiutaratibu katika liturujia, na baada ya kuwa askofu sasa, hebu tuambie kwa muda huu mfupi ambao umekaa Kahama pale, hali ya kutoka upadri na kuwa askofu kwako wewe sasa unaionaje?
Ndio. Ndio, ndio. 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 Asante sana. Kwa bahati mpaka sasa nachoweza kusema kwa maisha mfano ya kiliturujia na nini, nikiwa askofu basi mengi ni yale yale niliyoyafanya katika utume wa upadre.
Ndio.
Yani utume ule nilikuwa nafanya nikiwa padre kabla kuwa askofu, na utume huu unaoenda naendelea kufanya kwa sababu upadre unaendelea vile vile. Kwamba tu ni kitu fulani kimeongezeka, lakini upadre ni ule ule. Basi naona kwa mengi walau yale yanayohusiana na utume wa kipadri ni yale yale, ingawa basi katika mazingira tofauti, lakini nayafanya pia katika hadhi tofauti. Lakini yaliyo mengi ya kitaongezeka kitu kidogo. Labda nachoweza kukiona ni ofisi sasa hii ya uaskofu. Kwa sababu ni kitu kipya. Kitu kiona kipya, ofisi ya uaskofu ndio nakiona kama kitu kipya.
Ofisi ya askofu ndio.
Kwamba napaswa kushughulika sasa na mambo gani ambayo sikuyafanyia utume, sikuyafanyia kazi nikiwa kabla kuwa askofu tuseme.
Ndio.
Hicho kidogo ndio naendelea kujifunza,
Ukiangalia kila mmoja anategemea jibu kutoka kwako.
kabisa. Hiyo kina ugumu.
Ulikuwa unapeleka maswali, sasa hivi inabidi ujibu maswali.
Kabisa. Nilikuwa nimezoea mfano hata nilivyokuwa makamu askofu, najua mtu akisema hivi, bwana au kamuone mwenyewe.
Ndio. Ngoja nipeleke kwa baba.
Kamuone mwenyewe. Unaona kwamba hii shida bwana, hapana, naona uone tu na baba askofu mwenyewe. Au hii basi subiri nitamshirikisha baba askofu hapo akienda basi.
Nitamshirikisha baba askofu atakwambia. Oh.
Sasa napokuwa kwamba ni na mimi ndio wale wanaoshirikiana nao wanasema vile mpelekee mwenyewe au ni mimi napaswa kutoa majibu, kidogo kuna ugumu.
Peleke mwenyewe.
Lakini pia upya wa mazingira. Upya wa mazingira. Kwa sababu nikiri kwamba niko mgeni katika mazingira ya Kahama, hata kama sio kwamba haina maana kwamba sikuwa nimefika, lakini nilifika kwa matukio fulani tu. Unafika kama mgeni, unafika shughuli naishi, unaondoka.
Naondoka.
Na basi yani kwa kuwa sikuwa na wazo kwamba hata kwenda kuishi kule tu, sikuwa nimefikiria kitu cha namna hiyo. Mengi naona kama yanakuwa ni mageni.
Nakuwa ni mageni.
Sasa ule ugeni wa mazingira ndio kidogo unanifanya kwanza nitulie. Nijifunze, nione sasa kwamba hiki kikoje, hata namna ya utendaji. Kwa sababu nilizoea kutenda kwa nikiwa na mapadri wenzangu wa jimbo la Kigoma pamoja na baba askofu wetu wa jimbo la Kigoma. Sasa niko na watu tofauti. Kwa lazima kujifunza taratibu kwanza wao, hata katika mambo yale ambayo tumezoea kuyafanya mapadri, lakini wao wanafanyaje?
Ndio.
Utamaduni wa jimbo ukoje? Maelekeo yakoje? Wanawaza nini? Wanafanya namna gani hata katika mambo yale ambayo ni ya kawaida. Lakini pia nakuwepo mambo mapya kabisa, labda Kigoma hayakuwepo. Sasa katika hili lazima nipate pia kwamba nyinyi huwa mnafanyaje.
Na wengi wanasema pia,
Kwa hiyo ndicho kitu ninachoendelea nacho mpaka sasa.
lakini kuna wengine wanasema eti Kahama ni ndogo. Sijui ni kweli. Ni jimbo eti wanasema kajimbo kadogo kale Kahama.
Inawezekana, lakini jimbo lenye parokia 31 nafikiri sio dogo sana. Na bado kuna sehemu nyingi wanaomba na wao kuruhusiwa kupewa hadhi hiyo ya kuwa parokia.
Kweli. Kwa parokia.
Bado zipo tu yako vigango ambavyo vina na center zinazoomba kwamba na wao wawe wapate hadhi ya parokia.
Parokia.
Nafikiri sio ndogo sana. Labda huo udogo huenda labda kijiografia, lakini hata kijiografia imepakana na mikoa mingi na tuna mega baadhi ya sehemu ambazo tunaingia kwenye mikoa mingi. Sidhani kama ni dogo sana, kwa sababu hata idadi ya waamini naona sio ndogo.
Sio ndogo.
Kwa hiyo bado utume naona ni utume mkubwa. Ni utume mkubwa.
Tume mkubwa.
Nafikiri ni kubwa ya kutosha.
Nilipata kusoma, sijui sasa kama ni kweli, kwamba katika uaskofu wako ipo kauli mbiu ambayo unatembea nayo.
Ndio. Ndio.
Nilisoma, sidhani kama ni kweli, labda utatuthibitishia ni ukweli, haki na upendo, kitu kama hicho, ama ni ukweli na haki katika upendo, ndio kauli mbiu ambao unatembea nao kama askofu.
Ukweli na haki katika upendo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hebu tushirikishe kidogo, ili yani tunafahamu hata katika souvenir mapadri wanaandika na wanaonekana kwamba ni kwa nini aliandika ile souvenir yake vile.
Ndiyo. Sawa sawa. Kauli mbiu hiyo kwa kweli siwezi kusema kama nimeitunga au nimeichukua tu kutokana na daraja ya waskofu. Ni vitu ambavyo vimekuwa vinanigusa katika maisha. Ni vitu ambavyo vimekuwa vinanigusa katika maisha. Na hii imetokana na kauli mbiu nilizokuwa nimechukua wakati wa upadrisho. Kwa sababu wakati wa upadrisho nilikuwa na kauli mbiu ile inayotokana na Injili ya Mathayo sura ya 10 ya 16. Iwe na busara kama nyoka lakini wapole kama hua. Halafu na maneno mengine yaliyoniongoza ni kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 9. Nisema kwamba Mungu Mwenyezi nakuomba nijalie hekima ili ikae pamoja nami na kutenda kazi pamoja nami. Sasa katika kuzifanyia kazi kauli mbiu hizo wakati kabla sijawa askofu, niliendelea kuona, kujaribu kutafakari vitu ambavyo vinaonekana katika jamii tunayokuwa nayo, vinaonekana kwa kweli ni kama tunapaswa kuvifanyia kazi kwa undani. Nikagundua ni kama ukweli hauthaminiki.
Ndio
Yaani kusema uongo inaonekana kama ni kitu cha kawaida.
cha kawaida
Na huenda kati ya amri ambazo tunazivunja, ingawa ni amri kabisa katika amri za Mungu, na wala ni kama hatuoni kama tumefanya kitu kibaya sana, ni pamoja na kusema uongo.
kusema uongo.
Yaani uongo ni kitu, ni kama kitu cha kawaida. Sasa mimi kwa asili, kati ya vitu ambavyo kwa kweli huwa vinanigusa sana ni kudanganywa au kudanganya. Yaani ningependa kama mtu hata kama nilikuwa nafanya amenifanyia kosa gani au nini au ni katika mazingira gani, mtu aseme ukweli. Na mimi ningependa hata katika mazingira namna gani niseme ukweli. Kwa sababu ninaamini kwamba katika kusema ukweli, yani kama tunakuwa kweli, ni rahisi sana kufanya mambo kwa uaminifu. Kwa sababu kweli ndio neno uaminifu pia. Yaani tunaweza kusema kila dhambi ni uongo. Katika maana kwamba kila tunachokifanya kilicho kinyume na mpango wa Mungu tunadanganya. Kwa sababu mimi Mkristo, Mkatoliki, ninapaswa kuishi hivi na hivi na hivi. Na ukweli wa maisha yangu ni huu. Yaani ukweli wa Ukristo ni huu. Sasa kilicho kinyume kile ni maana ni kama uongo. Ndio kwa tafsiri hiyo. Sasa ni kama uongo tunaichukulia, yani kusema uongo tunaichukulia kama ni dhambi ndogo, ni kitu, lakini mimi naamini kwa sababu ukweli ndio unaojenga na uaminifu, basi tunashindwa kuwa waaminifu kwa sababu tutazingatia ukweli. Ndio maana nikasema mimi ningependa kuendelea kumwomba Mungu anijalie nijitahidi kuwa mkweli. Hata kama kitu ninachosema najua kwamba kinaweza labda kikamuumiza mtu au kikaleta shida fulani, lakini nimuogope Mungu kwanza, kwa sababu Mungu anajua. Yaani katika kile anachosema kama nadanganya, Mungu anajua. Mwanadamu anaweza sijue hapa nimedanganya, nimepita pita hivi, ninaonekana lakini yeye anajua. Sasa ningependa ukweli kwanza. Na mimi tukiwa ukweli wa kweli tutakuwa waaminifu pia. Sasa kitu kingine ambacho nilikiona ni haki. Haki. Tunazungumzia juu ya amani mara nyingi, lakini tunajua amani ni matunda ya haki. Na ninaamini pia kwamba katika ulimwengu tulionao, kama kila mmoja angejitahidi kutenda haki, yani na kwa sababu haki na muangalia pia mtu mwingine. Mimi naweza kuwa na haki yangu, lakini naangalia pia haki ya mtu mwingine.
Ndio
Sasa katika picha hiyo, kama tungetendeana haki, ile maisha ya mapendo yangejidhihirisha zaidi. Kwa sababu ninaamini ni kwa kutotendeana haki au kutendea haki vile vile paswa kutendewa haki, ndipo hata yale mapendo ya kweli yanapungua.
pungua
Katika maisha ya familia, katika jumuiya tunazoishi, tunavyoishi na majirani, kama tungetendeana haki, naamini ule upendo wa kweli ungeweza kujitokeza. Ndio maana nasema ni ukweli na haki vikizingatiwa, nikiwa mkweli na nikatenda haki kadiri ya ukweli ule, naamini yale maisha ya mapendo yatajidhihirisha zaidi. Na nachukulia upendo kwa sababu ni msingi wa yote. Yote tunayofanya kwamba inapata chimbuko katika upendo, na kwa kweli kilele chake inapaswa katika upendo kwa Mungu na kwa jirani.
upendo wa Mungu.
Sasa nikapenda hiyo iendelee kunikumbusha hata katika utume wangu kama kwanza utume wa jumla kama mwanadamu, kama Mkristo Mkatoliki, kama padre, kama askofu, niendelee kuongozwa na tunu hizo za ukweli na haki ili upendo wa kweli udhihirike. Kwa sababu tunaweza kusema tuna upendo, wengi wanasema na upendo na upendo, lakini upendo wenyewe umejengwa katika nini? Kwa sababu upendo sio kitu tu kinacho cha kusimulia hivi. Upendo hata usipoongea mtu anaweza kaona upendo katika matendo tu. Unaweza kuwa kimya siku zote, Kama Mtakatifu Yosefu ambavyo inaonekana haongei, lakini alikuwa anaonekana ni mtu wa haki na bila shaka alipenda familia yake na anatupenda hata sisi.
Haongei. Ndio.
Mtindo huo. Sio lazima maneno mengi, lakini upendo unajidhihirisha kutokana na maisha.
Maisha
Sasa nikiwa mkweli kwa maisha yangu, nikatenda haki katika maisha yangu, kwa vyovyote upendo unaweza kujidhihirisha.
itaonekana.
Ndicho.
Tumeona mengi, tumetembea sana na hatimaye walau tushirikishe kidogo. Njia hii haikuwa tambarare, ilikuwa na miinuko, changamoto mbalimbali, lakini Mungu amekuepusha hata hapo alipofika. Hebu tushirikishe walau machache tu nasi tuweze kusikia, tusione kwamba umekuwa askofu, umekuwa padri, tukahisi kwamba ilikuwa kazi lele mama.
Ndiyo.
Hapana.
Ndiyo. Asante sana kwa maisha yangu ya jumla, yani kama mwanadamu, kama Mkristo Mkatoliki ambaye nimeishi katika mazingira mbalimbali, kama padre na sasa kama askofu. Naweza kusema ni bahati ya pekee, labda ni bahati ya pekee. Changamoto nyingi naweza kusema nilizokutana nazo kwa kweli ni zile zinazoendana na utume. Changamoto nyingi ambazo zinaendana tu na utume. Ndio maana labda na matukio machache sana ambayo naweza kusema kwamba sasa yananifikirisha na nini. Ni wazi katika yote naweza kusema sasa kama nikiona kama changamoto za kimaisha tu kwa ujumla ni kuondokewa na ndugu zangu.
Ndio.
Nilifiwa na kakaangu, na basi kulikuwa na mdogo wetu ambaye pia alizaliwa akafariki siku hiyo hiyo. Lakini hasa ya kuondokewa na mama kwanza alifariki 2017 mwishoni, na baba akafariki mwaka 2020.
Pole.
Na hawa wananigusa kwa sababu ninapozungumzia juu ya wito wangu na maisha yangu wana mchango wa pekee. Naamini jinsi nilivyo na ninavyoendelea kuwa wana mchango wa pekee. Kwa hiyo kuondoka kwao kulinigusa kwa sababu unajua hata kama unasema nishakuwa mkubwa, nishakuwa padre, kwenda nyumbani kwa wazazi hutoki hivi hivi.
Ndio, ni kweli.
Sasa hicho nakikosa.
Baraka.
Kwenda nyumbani sasa nikienda kwa wazazi sitoki hivi.
Ndio.
Yaani kuonana nao kuna kitu watafanya, kuna kitu watasema ambacho mara nyingi vilinitia moyo. Ndio kama changamoto naweza kusema hiyo ya kimaisha. Mengine ni katika utume. Ni katika utume kwamba kubwa naweza kusema ni pale ambapo labda kama kiongozi, kama labda hata kwenye kundi la watu unapokuwa na mawazo fulani unaamini kwamba hiki kinaweza kuwa kweli, lakini kundi jingine ile lakini naona kwamba sio sawa.
Kweli.
Hizo ndio changamoto naweza kusema nimekutana nazo za pekee, kwamba unaelekeza hivi au ungependa mambo hivi na unaamini kabisa kwamba hiki ndio kweli, lakini wale unaokuwa nao inaonekana sio, yani hawapokei mara moja kidogo. Lakini kwa ujumla kwa kweli namshukuru Mungu sijakutana kitu kabisa cha kunikatisha tamaa kabisa, hasa katika maisha ya wito sijakutana nacho.
Ndio.
Na labda picha pia ambayo nimekuwa nayo, mfano kwa masuala ya maisha ya wito, picha ambayo nimekuwa nayo kwa muda wote kwamba upadre ni tuzo na ni kitu kigumu sana na kikubwa sana. Kwa kweli niliogopa upadre. Niliogopa upadre. Hata kabla kuwa padre niliogopa upadre. Na leo hii nina miaka 21 ya upadre.
Oh, bado minne.
Nina miaka 21 ya upadre.
Jubilei. Ndio.
Lakini niseme wazi bado naogopa upadre. Bado naogopa upadre. Kwa sababu naendelea kuona kama ni kitu si cha kawaida, yani ni tunu na zawadi ya Mungu ambayo si rahisi kuistahili. Kwa hiyo ni kitu kikubwa mno. Labda hiyo pia inanisaidia kwa sababu sijakutana na changamoto ambayo naona kwamba sasa kabisa naona, yani nilitarajia labda kukutana na mambo makubwa zaidi, lakini kwa bahati mpaka leo bado ni yale yanayojitokeza ni yale ambayo bado nasema, lakini nafikiri labda kuna kitu kikubwa zaidi kitakuja kutokea. Ndicho kinachonisaidia.
Baba, tunapoelekea ukingoni na mwisho wa kipindi chetu, pengine maoni yako kidogo kuhusiana na wito, hasa kwa vijana ambao wanachipukia na kuonekana kwamba wana hamu na matamanio ya kufikia kuwa mapadre au kujiunga na nyumba za kitawa, wa masista na wengine hata kuwa mabradha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pengine una maoni gani kwao?
Asante sana ndugu Daniel. Mimi na picha nayokuwa nayo ya kwanza ni kwamba kwa sababu wito ni zawadi ya Mungu mwenyewe. Naamini bado Mwenyezi Mungu anaendelea kuwaita wengi kuja kwa watumishi katika shamba lake kwa namna mbalimbali, hiyo ya upadre, ya utawa. Bado anawahitaji wengi. Anawahitaji wengi. Lakini kitu ambacho ningesema kwa kweli kuzingatia maandalizi. Kwa sababu wito na utume wenyewe wa upadre na utawa sio vitu rahisi navyoona. Kama nilivyosema mimi naogopa upadre mpaka leo.
Ndio.
Sio kitu rahisi. Sasa nategemea na huyu anayeamini kwamba naitwa na Mungu kwa wito huo, anaendelea kupambanua wito wake namna gani? Yaani kwamba naamini anaitwa kama nani na kuja kufanya nini.
Inawezekana hapo ndipo tofautiana, kwa sababu mtu anaweza kusema mimi naitwa upadri kwa sababu nataka kuwa hivi na labda ningependa kupata hiki, ningependa kufanya hivi na nini. Sasa je, ndio maelekezo ya kanisa, ndio utaratibu wa wito wenyewe? Tunaweza kuvutwa kwenye wito na vitu vya nje, halafu tunapofika huku ndani tukaona kumbe sio sawa.
Sio sawa.
Ndio maana kitu ambacho ningesisitiza ni kujitahidi kupambanua wito wenyewe. Kweli nimeitwa? Na kama nimeitwa, naitwa kwenda kufanya nini? Yaani hayo maisha yanayoitiwa ni maisha ya namna gani? Yanahitaji nini? Cha ndani, sio vile ninavyoviona kwa nje labda. Yaani kadiri ya malezi mtu aendelee kuingia ndani na kuona kumbe ninachoitiwa ni hiki, hata kama kilichonivuta ni hiki, lakini wito halisi ni kitu hiki.
Nachoitiwa ni hiki hapa.
Na hilo liendane kwa kweli na malezi na maandalizi kuanzia kwenye familia. Kwa sababu siku hizi ninachokiona wengi ni kama tumepoteza zile tunu za kijamii. Zile tunu za kijamii, za kifamilia, tuseme za kimakabila, mila na desturi zile zilizo njema hatuzichukuli tena.
Ndio.
Na hizo kukosa hicho ambacho ni cha msingi kinatufanya hata kuthamini hizi tunu nyingine za baadaye inakuwa vigumu. Kwa hiyo tunaweza kupita tu kwa sababu yani kama tumechanganyikiwa tu kwenye, unaweza kuwa na mila yoyote. Sasa hata kwenye upande nasema unaweza kuishi vyovyote tunavyofikiria.
Vyovyote vile.
Ndio hasara nayoiona. Kumbe kwa wale ambao wanaamini wana wito, waendelee kupambanua wito, waendelee kusali zaidi kuweza kuelewa wito wao, kusikiliza wale walezi wanachowaeleza, na mwisho watoke kwenye kufikirika, maisha ya kufikirika na kuja kwenye uhalisia. Kwa inawezekana kweli mimi navutwa na hiki ninachokiona kwa nje au ninachokifikiria, lakini huenda sio msingi wa wito wangu. Msingi wa wito wenyewe ni huu hapa. Na hivyo mtu akishaujua basi ndiye ajipime kwamba je, nitaweza au sitaweza. Itasaidia zaidi. Itasaidia zaidi.
Ni vizuri kuyasikia hayo, nasi tunapata hamu pia ya kuwa mapadri tunaposikia tunahimizwa namna hiyo.
Ndiyo.
Lakini pengine mwisho kabisa tunapomalizia, mimi na imani baba, umekuwa mwalimu sijui wapi wapi wapi, kila unapoenda tunaona kuwa mwalimu, kuwa mwalimu.
Ndiyo.
Hivi kweli hakuna vipaji wala karama ambao unahisi Mungu amekujalia, pengine umevionaona huko, wala utushirikishe ili tufunge kipindi chetu tujue kabisa Baba Christopher Ndizeye Nkoronko yeye ana karama fulani, ana kipaji fulani.
Pengine labda sio rahisi kujua moja kwa moja, kwa sababu pengine sasa mimi na karama hii na karama hii, sasa huenda haijitokezi. Wakati unaweza nikafikiria hivi, kumbe ninavyoishi watu wanasema mbona hicho kitu tukione. Hatukioni.
Ndio.
Lakini kama ulivyodokeza kwa hilo la kufundisha, mimi ningependa watu waujue ukweli. Watu wajue ukweli.
Ndio.
Na hasa ukweli wa imani yetu. Ninasikitika sana kwamba inawezekana hata makosa mengi tunayoyafanya na mapungufu tunayokuwa nayo kama Wakatoliki ni kwa sababu wengi hatupati nafasi ya kuweza kujua ukweli. Kumbe ningependa mimi mwenyewe na wale ambao tunashirikiana tujitahidi kupata nafasi za kufundisha ukweli.
Oh.
Kufundisha ukweli. Hiyo kwa kweli ningependa.
Kwa wewe ni mwalimu, unapenda kuwa mwalimu, kufundisha wengine ukweli.
Na ningependa sio walimu zaidi wa maneno, lakini walimu wa uhalisia. Kwamba uwe wa maneno na maisha. Kwamba kile ambacho tunakisema basi kijitokeze pia katika kuishi kionekane.
Tukiishi.
Hicho ndicho ninachopenda na ndicho ninachotafuta. Kama nitakuwa na kipaji hicho, nitamshukuru sana Mungu. Nitamshukuru sana Mungu.
Asante sana baba kwa kuwa pamoja nasi na kutuongoza vyema katika kutusimulia haya ambayo kwetu yamekuwa ni makubwa sana.
Ndio, asante sana. Asante.
Mimi ni kushukuru, lakini pia nimshukuru mtazamaji wa Jugo Media ambaye ameungana pamoja nasi, na kwa kushukuru hivyo basi nikutakie wasaa mwema kabisa wewe ambaye ulikuwa unatazama kupitia Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako.
Asante.
Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na nyuma ya kamera alikuwepo Ibrahim Gores, na hiki ni kipindi chako cha Wito Wangu. Baba, kabla hatujafunga nikukaribishe utufungie kwa sala.
Asante sana ndugu Daniel kwa nafasi hii. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu mwema, tunarudisha tena shukrani kwako kwa nafasi uliyotupatia. Tunajua kila jema latoka kwako. Tunaamini Roho Mtakatifu amekuwa nasi akatuongoza. Tuombe haya ambayo tumeshirikishana yaendelee kuwa chachu hasa kwa maisha na wito wangu, lakini pia kwa msikilizaji yote ambaye ataguswa nayo. Hiyo ni sehemu pia kuanzia kuendelea kutafakari maisha ya wito wa kimungu katika kanisa na wito wa kila mtu binafsi kwa ajili ya sifa na utukufu wa Kristo. Tukiomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria Malkia wa Mitume.
Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante.